Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa katika mfumo wa huu tunaozungumzia wa mfumo wa stakabadhi za ghala tunayo mazao takriban 14 ambayo yanapitia katika mfumo. Yako ambayo ni mazao makubwa, lakini pia yako ambayo ni mazao madogo. Mazao mengi ambayo yanatumia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa sasa ni mazao ambayo ni ya biashara, lakini hivi karibuni kumeanza kujitokeza haja kubwa ya kuingiza hata mazao ya chakula na mazao mengine ambayo ni madogo kama vile mazao ya iliki pamoja na matunda. Na haya ni ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakionekana kwamba yasingeweza kupita katika mfumo, lakini sasa tumeanza kuona njia bora zaidi ya kuweza kutumia mfumo huu kuweza kufanya biashara na kuwezesha wakulima wetu kuendelea kufaidika. Pamoja na mfumo wa stakabadhi za ghala ambao tunaotekeleza kupitia vyama vya ushirika kama nilivyosema, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na taasisi za fedha, yaani mabenki, ambapo tunatoa leseni kwa wadau tunaowaita mameneja dhamana au kwa lugha ya wenzetu tunawaita collateral managers. Hawa ni wasimamizi wa dhamana ambazo zinakopeshwa na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wakulima wetu kuuza mazao yao mapema na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha yao na kuendeleza shughuli zao mbalimbali. Lakini tumeendelea kushuhudia kuongezeka kwa bei nzuri katika zao mfano la kokoa, ambapo huko nyuma lilikuwa likiuzwa kwa bei ya takriban shilingi 2000, na hivi jana tu katika mnada tumepata taarifa kwamba wameweza kuuza kwa shilingi 6,800. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vizuri nikatamka hapa baadhi ya mikoa ambayo tumeendelea kufanya nayo kazi kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja ya mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, Ruvuma, Pwani, Mbeya, Tanga, Morogoro, Songwe. Mikoa hii imeendelea kutumia mfumo wa stakabadhi sio kwa zao moja tu, bali kwa mazao mengi ambayo yanapatikana katika maeneo yao. Na hiyo yote imetokana na kwamba kumejitokeza imani kubwa kwamba mfumo huu una tija. Katika mwaka huu 2022/23, mwaka uliopita, serikali ilitoa bajeti kwa taasisi yetu ili tuweze kuongeza utoaji wa elimu, na hili lilifanyika, na katika mikoa mahususi ya Manyara, Rukwa pamoja na Njombe tuliendelea kutoa elimu kubwa ya matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala. Na hivi leo ninavyozungumza, tunayo furaha kusema kwamba mwezi wa 7 tunatarajia kuzindua mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mara ya kwanza kwenye zao la vitunguu saumu kule mkoani Manyara katika wilaya ya Bashai. Lakini vile vile tunao mkoa huu wa Tabora ambao, Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunacho kiwanda kikubwa kizuri cha kisasa pale Sikonge ambacho wanakamilisha utaratibu sasa kwa kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala tuweze kutatua tatizo la soko la asali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wameendelea kutusisitizia kuhakikisha kwamba asali yao haiendelei kupotea. Tusipoweka mifumo sahihi, basi tunapeleka hali ambayo wakulima wanakata tamaa na wanalazimika sasa kupeleka mazao yao kuyauza holela na kulazimika kupata bei ndogo. Katika bidhaa ambazo tunashirika nazo, sheria yetu inaturuhusu pia kufanya bidhaa zisizo za kilimo, na sasa tumejipanga vizuri kuongeza tija katika mazao ambayo sio ya kilimo, ikiwa ni pamoja na mwani, bidhaa za samaki, mifugo kwa maana ya mifugo inayonenepeshwa na mifugo ambayo inawekwa kwenye ranch. Lakini pia kuna eneo la madini. Kama ulivyoona wakati tunazunguka kwenye mabanda, wenzetu wa madini wamekuwa wakituomba mara kwa mara tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kushirikiana nao. Tunaahidi kwamba sasa tutalifanyia kazi kwa bidii ili tuweze kuleta matokeo mazuri na kuwasaidia wadau wetu hawa.
Kwenye eneo la masoko, Wizara ya Kilimo na sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunatambua masoko makubwa aina tatu. Moja ni masoko tunasema direct sell, lakini lingine ni mikataba. Na wakati tunapita pia tumeona watu wa tumbaku ambao sasa hasa ndio wanaotumia mikataba. Wakulima wanakubaliana na wanunuzi, wanakubaliana vitu gani ambavyo mnunuzi atawapa, aina gani ya product watakayopata, na mwisho wa siku wanakuja kumuuzia yule mnunuzi ambaye wameingia naye mkataba. Na eneo la tatu ni hili la stakabadhi ghalani. Kwa hiyo wanapokuwa wamekosa kuuza moja kwa moja kwenye soko la mwisho ndani au nje ya nchi, wanapokuwa wamekosa mikataba kwa aina fulani ya mazao, then wanalazimika sasa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuwasaidia wasiende sokoni wakiwa wamegawanyika mmoja mmoja. Kama serikali tunawajibika kuwatengenezea wananchi hawa mifumo ambayo itajibu changamoto zao. Mfumo huu wa stakabadhi ghalani umekuwa ni muhimili mkubwa sana, kwanza kuhakikisha kwamba tunapata bei nzuri, na umepita kule umeona kwenye kokoa kwa mfano, wiki hii tumefika mpaka shilingi 6,800. Kokoa ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 1,500, shilingi 2,000 mpaka 2,500. Na hii ni kwa sababu hao wakulima wanaenda sokoni wakiwa pamoja.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu unasaidia zaidi kwenye kutupa takwimu sahihi za uzalishaji ndani ya nchi. Hata wewe unapokuja kuulizwa kwamba tunahitaji, labda tumepata mwekezaji anahitaji mpunga, mchele, anahitaji kokoa, utaweza kumpa takwimu kwamba tunajua kwamba mwaka jana tulizalisha kiasi fulani, tuliuza kiasi fulani, ubora wako ulikuwaje. Na kwa maana hiyo inatupa urahisi kama serikali kuwa na takwimu sahihi, lakini kuwa na taarifa sahihi. Lakini zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwa na mfumo wa pamoja, manake tuna control ubora ndani ya nchi, lakini hata tunapopeleka nje ya nchi. Hebu fikiria kama ufuta wetu utaenda nje ya nchi, alafu ukaenda kukutikana una mchanga, alafu hatujui nani aliyeweka mchanga, whether uliweka bandarini, whether uliweka kwenye chama, whether uliweka kwa mkulima mwenyewe, whether huko nje ya nchi ndiko alikoenda kuifanyia, hatuwezi tukajua. Mifumo hii inasaidia kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na ubora, tunakuwa na control nzuri na traceability. Ili kuimarisha mfumo huu wa stakabadhi ghalani, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeona changamoto ambazo wakulima wanazo. Mojawapo ilikuwa ni changamoto ya upimaji. Mkulima anapeleka mzigo wake, anasema nimepima kilo 100, lakini baadaye anaambiwa no, ulileta 70, ulileta 90. Tumekuja na mfumo wa kidijitali ambao mkulima anapopeleka mzigo wake kwenye shamba, kwenye chama cha msingi, anapima mzigo wake dijitali na yeye mwenyewe anaona, na taarifa zote zinaingia kwenye simu yake au kwenye namna yote ambayo anapata zile taarifa. Kwa hiyo wote, kwa maana ya kwamba mkulima mwenyewe, chama cha msingi, chama kikuu pamoja na serikali, kwa maana Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wizara, tunaweza tukaona kwamba mkulima fulani alipima kahawa kiasi fulani sehemu fulani, na kwa maana hiyo zile takwimu zinakuwa sahihi. Na mfumo huu tumejipanga kwamba uende hata kwenye maeneo mengine, sio tu kwenye mazao ya kilimo, uende kwenye mazao mengine ya ufugaji, mazao mengine ya uvuvi na hata mazao mengine ya kama miti na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa ushirikiano na kukaa karibu na taasisi zote ambazo zinaendelea kusimamia mfumo huu ikiwemo WRB, TMX na bodi za mazao ambazo pia zinasimamia mazao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.